Kwa hivyo leo tukianza kuizungumzia zaka inayohusiana na mazao, inaitwa zakatu al-kharij min al-ardhi, ay fi zakati al-kharij min al-ardhi, wa fihi masail. Almasalatu alula, mata tajibu wa dalilu dhalika, ni wakati gani ni wajibu kutoa na dalili ya hilo. Tukisema al-kharij min al-ardhi tunakusudia alhububu wathimar, ni nafaka pamoja na matunda tofauti, lakini sio kila matunda yanatolewa zaka. Tutaona katika darasa yetu ya leo. Falaqad an'ama Allahu lil insani bi ni'amin shatta fi nafsihi wa malihi wa sakhara lahu kathiran min al-makhluqati takriman wa tashrifa. Tunaona kwamba Allah tabaraka wa taala amemneemesha mwanadamu kwa neema tofauti kwa nafsi yake mwenyewe mwanadamu, lakini katika mali, lakini pia Allah tabaraka wa taala mwanadamu huyu akamfanyia viumbe takribani vyote vimekuwa ni vitiifu kwake, viumbe vyote, mbingu, ardhi, wanyama na mfano wake wote vimekuwa ni vitiifu kwa binadamu. Takriman wa tashrifa, ni heshima aliyopewa na utukufu aliokuwa na mwanadamu. Wa min ni'amillahi ala ibadihi an ja'ala al-ardha salihata lilimbati, na miongoni mwa neema za Allah kwa mwanadamu ni kumfanyia ardhi ambayo inakubali kilimo. Allah ameandaa ardhi ambayo inatii na kubali kilimo, ambayo ndio sehemu ndio maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo yawezekana, na hivi ndivyo ilivyo, kwa neema hii ambayo Allah ametujalia sisi katika ardhi inakubali kilimo, na sisi tunaishi katika ardhi, lakini pia tunafanya kilimo katika ardhi na tunapata manufaa mbalimbali. Basi miongoni mwa shukurani ni sisi kutoa zaka kile ambacho Allah ameturuzuku kupitia ardhi hiyo. Kwa hivyo wanasema wataalamu, al-aslu fi wujubiha qauluhu ta'ala, asili hasa ni wajibu kutoa zaka ya kile ambacho kinachotokana na ardhi. Kwa nini akasema ni wajibu? Qauluhu ta'ala, tamko lake mtukufu Allah aliposema, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum, toeni namna nzuri ya vile ambavyo nyinyi mmevichuma. Anfiqu min tayyibati, toeni katika vizuri, ma kasabtum, ambavyo nyinyi mmevichuma. Wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, na vile ambavyo sisi tumekutoleni nyinyi kutoka kwenye ardhi. Wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, na vile ambavyo sisi tumekutoleeni katika ardhi. Si ujanja wenu, si nguvu yenu. Ndio maana Allah anasema hivyo, hamtazami namna gani nyie mnakwenda kuitifua ardhi, ukaweka mbegu yako halafu ukaondoka. Mwisho wa siku ile mbegu Allah anaifanya, anaitiisha, inaota, inatoa mazao. Mbegu yako moja inaweza kutoa mashuke 7 na kila shuke moja lina punje 100. Neema hiyo umeitoa wapi? Afaraitum ma taharuthun, je, mmeona kile ambacho nyinyi mnakilima? A antum tazra'unahu am nahnu zari'una, hivyo nyinyi ndio mliopanda na mmeotesha, au ndio sisi ndio kufanya kazi hiyo? Kuonyesha kwamba ni neema ya Allah kwetu sisi. Kwa hiyo shukrani sisi ni kutoa. Ndio maana akasema anfiqu, toweni min tayyibati ma kasabtum wa mimma na toweni katika vile ambavyo akhrajna lakum min al-ardhi, tumekutoeni nyinyi kutoka katika hiyo ardhi, toweni. Al-Baqara aya hiyo 267. Watajibu zakatu fil hububi, na ni wajibu zaka katika nafaka. Idha ishtadda alhabbu, ile nafaka inapofika pahala sasa imetimia, Kuweza kulika na kuonesha kwamba hii nafaka imeshakaa sawa. Waswara farika, na ikawa sasa farika, yani kama vile muhindi, ili uweze kumenya utoe, manake umeshaiva, kupea, ushapea, ushaiva mpaka umefika kukauka kiasi ambacho unaweza ukamenya maganda yake ukatoa. Sasa umekuwa katika hali hiyo, toa zaka. Watajibu fi thimari inda badwi salahiha, na pia ni wajibu kwenye matunda pale ambapo inapodhihiri kukomaa au kupea kwake. Watajibu fi thimari inda badwi salahiha, na ni wajibu zaka katika matunda pale ambapo inapodhihiri kupea kwake matunda hayo. Bihaithu, kwa hali ambayo tusbihu thamaran tayyiba, yanakuwa ni matunda yalikuwa mazuri, yukal, yanaweza kuliwa. Tunda lishakuwa zuri nafaa kuliwa, basi ni wajibu. Wala yushratu lahu alhulul, na wala si sharti kwa matunda pamoja na ya mazao kupitiwa na mwaka. Liqaulihi ta'ala, kwa tamko lake tukufu Allah aliposema, wa atu haqqahu yawma hasadi, na toeni haki yake ya hayo mazao wakati wa mavuno. Wa atu haqqahu, na toeni haki yake yauma hasadi, wakati wa mavuno. Toeni haki yake wakati wa kuvuna. Kwa hiyo hii haizingatiwi ni mwaka. Umepanda, umelima, ukishavuna tu basi muda ule wa kuvuna wewe utoe zaka. Katika jambo ambalo sisi tunaona kwamba halipo sasa, basi zaka katika mazao unaona kama kitu ambacho watu wana hitimamu kubwa kwenye zaka ya biashara, kwenye zaka ya wanyama, lakini mara nyingi sana kwenye zaka ya mazao watu wanaona kama hapana, hapana bwana, kwenye mazao nao kuna zaka, ila tu zingatia zaka ya mazao ni sababu yake ni kiwango gani, hili zingatia. Lakini zaka ya mazao ipo na lazima ulijue hili Muislamu, kwa sababu tunaishi katika ardhi ambayo au katika dunia ambayo tunaishi kwa kilimo. Kama si wewe basi mwenzako anafanya kule, analima. Kwa hivyo ni wajibu kujua. Anasema fatajibu zakatu fi kulli makilin mudakhar min alhububi wathimari, na ni wajibu kutoa zaka kwenye kile ambacho kimo kwenye kipimo. Makil, kipimo cha uzito, cha ujazo. Tena mudakhar min alhububi, iwe kinaweza kuwekeka akiba, kinawekeka katika nafaka na matunda. Kalhinta, kama ngano, wa shairi na shairi, wa dhura, mtama au mahindi, wal urs, na mchele, wa tamru na tende, wa zabibu na zabibu. Wala tajibu zakatu fil fawakihi, na wala si wajibu zaka katika fawakihi. Fawakihi hayawekeki bwana, fawakihi haiwekeki. Tunaweza tukaweka tende kwa muda tukaona mpaka sasa, lakini fawaki hatuwezi. Huwezi kuchukua ndizi au chungwa aliweka muda mrefu, taharibika tu. Kwa hiyo halingii katika hiyo zaka. Wal khadaratu, na pia si katika zaka kwenye khadaratu, mboga mboga, si haifai kutolewa zaka vitu hivyo. Falmakil likauni nabii sallallahu alaihi wasallama itabara atawsiq fi, amezingatia kipimo cha ujazo, kapu hilo ndani yake, wa tahmilu, na ni kubeba. Walmudakhar liwujudi almaana almunasib liijabi zakati fi, ni kuwepo hasa ile maana ile inasibiana na wajibu wa zaka, kwa sababu kama kitu hakiwekeki vipi unaweza kutolea zaka? Na ukitoa ndo hapo hapo. Kwa hiyo hiyo ndo ambalo linazungumziwa swala msingi kwamba makil mudakhar. Wa ala hadha fama lam yakun makilan wala mudakharan wal hububi wa thimari fala zakata fi. Kwa maana hii kile ambacho hakimo katika kipimo wala hakiingii katika kuwekwa kikaa kwa muda katika nafaka na matunda, fala zakata fihi, hakuna haja ya zaka. Kiarabu thamara tunda, lakini fawakia tunda, lakini tunashindwa kusema Kiswahili tuseme tunda gani, lakini fawakia ni matunda yote ambayo yenye sifa ya kuoza haraka, maji maji. Sasa Kiswahili tunashindwa kusema neno moja kwa moja, lakini fakia ni tunda na thamara tunda, lakini fakia matunda yale yote yenye maji maji, mfano wa ndizi, embe, Na mfano kama huo. Anasema almasalatu thania, masala pili, shurutuha, sharti ambayo itapelekea tuweze kutoa zaka ya matunda pamoja ya zaka ya mazao pamoja na hayo matunda. Anasema bulughu nisabe yushtaratu lujubi zakati fil hububi wa thimari shartani, inashurutishwa wajibu wa zaka kwenye nafaka na matunda shartani, sharti mbili. Yushtaratu liwujubi zakati fil hububi wa thimari shartani, inashurutishwa wajibu wa zaka katika nafaka na matunda masharti mawili. Sharti la kwanza bulughu nisabi, ni kufikia niswab. Niswabu ni kile kiwango maalum ambacho kimefikiwa na ile mali ambayo unatakiwa itolee zaka. Kama ni mnyama ng'ombe, nisabu yake ni kadha. Kama ni mbuzi, nisabu yake ni kadha. Kama ni dhahabu, nisabu yake. Kwa hiyo na hapa nisabu ya mazao ifikie nisabu. Na ni ipi? Wa khamsatu awsuqin, ni makapo matano. Liqaulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kwa tamko lake Mtume sama aliposema laisa fi maduna khamsa awsuqin sadaqa, hakuna chini ya wasaki tano utoe zaka. Hakuna chini ya wasaki tano, yani makapo matano usitoe nani zaka. Wal wasaq himlu bair, na wasaki ni ujazo au ule mzigo unaobeba ngamia. Mahesabu hayo ya wakati uliopita wakitumia hivyo. Wa wasituna sa'an, ni pishi 60 biswa'i nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kutumia pishi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa khamsatu awsuki, na khamsa awsuki, akisikia khamsa awsuki ni 300 sa'i, ni pishi 300. Khamsatu awsuki 300 sa'i ni pishi 300. Fayakunu zinatu nisabi, kwa inakuwa kipimo cha uzito ya nisabu hiyo kwa kiwango hicho, bilburr jaidi, kwa ile ngano ilikuwa safi, mayukaribu 612 kilogram, ambayo kwa sasa tunakwenda kwenye kilogramu 612. Ina maana wewe ukiwa na mazao ambayo una ujazo wa kilogramu hizo 612, imefikia nini? Imefikia niswabu. Na maana kama utavuna chini hapo kilo 10, kilo 20, kilo 50, kilo 100 bado, lakini zikitimia kilo 612 kwa hesabu yako ya sasa, basi hapo patazingatiwa kwamba wewe unapaswa kutoa zaka kwenye mazao yako hayo uliyokuwa nayo, ala itibari anna wazna niswai, kwa kuzingatia kwamba uzito wa upishi hiyo ni hiyo kilogramu 200 ni elfu la 612 ya chini. Unaenda kitabu chetu mwalimu, ala itibari anna wazna sa'i, mbona kitabu chako hicho, ala wazni sa'i 240 kilogram kwa kilogram. Kwa hivyo nasema hilo sharti la kwanza ni bulughu niswab, ni kufikia niswab. Niswab wenyewe kwa lugha yetu ya sasa ni kilo hizo 612 kwa kipimo cha uzito. Tukipima sisi tutumie, kama una gunia lako umeliweka, basi ikitimia kilo hizo, manake una wajibu wa kutoa zaka ya hayo. Ayakuna niswabu mamlukan lahu wakta wujubi zaka, iwe kile kiwango mamlukan lahu kinamilikiwa na yeye mwenyewe musika, wakta ujubi zakati, wakati ule wa ujibu wa kutoa zaka, huyo musika yeye anamiliki, iko ndani ya miliki yake muhusika huyo. Yawezekana pengine wewe umepewa jukumu la kusimamia yale mazao, umeyavuna, zimetimia kilo hizo, lakini si mmiliki wa yale mazao, si yako. Kwa hiyo muhusika ndo atawajibu kutoa zaka. Wewe kama si yako huna ruhusa mpaka mwenyewe atakapotolea zaka na umpe taarifa, kwa sababu nimekupa jukumu pengine usimamie. Kwa hiyo sharti pili, yakuna aniswabu mamlukan lahu wakta ujubi zaka, iwe kile kiwango kimemilikiwa na yeye mwenyewe muhusika huyo wakati ule wa wajibu wa kutoa zaka.
Watu haqqahu yawma hasadi, na toeni haki yake ule wakati wa kuvuna. Almas'ala thalitha, masala tatu, fi miqdari alwajibi. Sasa tushajua kwamba nisabu yetu ni 612 kilogramu, wengine wanasema 666, wanakwenda mpaka kipimo hicho, wanafika huko, alimradi ndo makisio yanakwenda kwa mujibu wa hali hiyo. Sasa nitoeje kwenye hizo kilo hizo, nitoe vipi? Kwa hiyo mazingatio ya kipimo ni kama ifuatavyo. Almasala thalitha fi miqdari alwajibi, kuhusiana na kiwango cha wajibu wa kutoa. Anasema alwajib fil hububi wathimari, wajibu katika mazao ya nafaka pamoja na matunda. Alushuru ni ushuru. Ushuru kwa maana gawa mara 10 afu toa moja ya 10. Gawa mara 10 toa moja ya 10, ndio ushuru, maana moja ya fima sukia bila kulfa, ikiwa hayo mazao au matunda hayo yamenyeshelezwa au tumemwagilia maji bila kulfa, yani kulfa kwa maana ya gharama, hatukutumia gharama kubwa ya kumwagilia pale, pengine maji yaliyokuwa pale ni maji ya nature ya kawaida, hayakukupa tabu labda ununue au ufanye nini, usumbuke, ni hapo kwa hapo. Biankanat atharia, pengine imekuwa haya mazao yamepata kwenda juu na kuiva kwa sababu ya kufyoza maji kupitia kwenye ardhi. Atharia, kufyoza maji kupitia ardhi, ile mizizi imefyoza yenyewe majini katika ardhi, basi mmea ukaona kwenda. Yako mazao hayo ambayo sisi ule ubishibishi wa eneo husika tu, basi wewe unaja kumwagilia maji kila wakati, anakwenda wenyewe. Au tuska bima'il uyuni, au mazao hayo yatakuwa yamenyeshelezwa kwa maji ya chemchemi iliyo pale, au mvua na mfano kama huo. Wa nisfu al-ushr, na unatoa nusu, nisfu al-ushr, yani kiwango kidogo zaidi, kile kikubwa kidogo. Hichi nisfu al-ushr maana ilikuwa ni unagawa mara 10 afu unagawa unatoa moja ya 10, lakini hapa nisfu al-ushr inakuwa ndogo zaidi. Mfano wewe una kitu chako, chukua mfano ile chungwa ukaligawa vipande 10, chungwa lile moja ukaligawa vipande yani 10, kile kipande kimoja cha unagawa mara mbili, kwa hiyo inakuwa vipande 20. Hasa vipande 10 na vipande 20, kipi kitakuwa kidogo na kipi kikubwa? Ulichogawa mara 10 au mara 20? Ulichogawa mara 20 ndio kidogo eh. Sasa ana maana anasema wa nisfu al-ushri, na nusu ya ushuru, fima suqiya bimu'na, ikiwa umemwagilia yale mazao bimu'na, kwa gharama. Sasa umetumia gharama katika kumwagilia maji hayo. Bian kana taski bidilai wasawani, kwa kutumia labda madoo, unachukua maji huko unapeleka unaenda kumwagia kule, au sawani, au wanyama wanabeba maji wanapeleka wanaenda kumwagia kule, ukatumia mazingira kama hayo, bas adilajamu dalu wa huwa ma yusqa bihi min albi'ri wa nahwi wasawani wasania wa hiya naqa allati tasqi alayhi, wewe unamtumia mnyama kama ngamia kumwagia maji katika eneo lile. Bas afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat. Mnyama ngamia na maajabu mengi sana. Allah ametaka tuzingatie kwa mwangalia ngamia, tumtambue Allah kupitia nani? Mnyama ngamia. Mnyama ngamia na Waarabu wali katika neema kubwa walipata ilikuwa ni hiyo, anaweza kusafiri masafa marefu bila kuwa na maji na kaishi, kwa sababu maji yake ana store sana katika mwili wake, ana uwezo wa kustore maji kwa muda mrefu sana. Moja katika maajabu ya ngamia ni hayo. Wanyama wengi hawana, wana uhayawani, si kama sisi wanadamu wenye akili na utashi. Mnyama ngamia hathubutu mtoto kumwendea mama yake ambaye kamzaa, yani hawezi kumpandia. Maumbile hayo Allah amewapa ngamia. Mtoto wa ngamia, ngamia kamzaa mwanawe wa dume, amekwenda mpaka amekuwa mkubwa, anaweza kupandia, basi hathubutu kwenda kwa mama yake hata mara moja, hawezi kwenda. Na ikitokezea ukamlazimisha kumpandishia kwa nguvu, ikajulikana hiyo, basi ngamia wewe hatakuacha salama wewe ulifanya kazi hiyo. Sasa ikiwa mnyama ngamia ana thubutu maumbile haya kuyatii, naambia mwanadamu ambaye mwenye akili na utashi, inakuwaje? Kwani mara ngapi tumesikia kashfa, watoto wanaoa mama zao, watoto wanatembea na mama zao, mama kachukua mimba ya mwanawe, Mara ngapi nasikia? Mara nyingi tu, sivyo? Sasa ikiwa wanyama kama hao wana utiifu huo kimaumbile, sisi je ambao tuna utashi inakuwaje? Tumekosa haya kiasi gani? Ulaika kal an'am bal hum adallu, hao kama wanyama, lakini bali wanadamu wamepotea zaidi, kwa sababu wana akili na utashi na uelewa tofauti na wanyama, lakini bado wanafanya mambo kinyume kabisa na binadamu wao. Wanahuya na mfano kama huo, liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallama fima sakati samau wal anhar wal uyunu au kana ba'lan al-ushru wa fima suqiya bisawani au nudhi nisfu al-ushr. Kauli ya Mtume sama iko wazi, fima sakati samau, kwa mazao ambayo mvua kutoka mbinguni imeteremka. Samaa kwa maana al-matar, kwa maana mvua imeteremka kutoka mbinguni, wal anhar na mito, wal uyun na chemchem, au kana ba'lan, au ikiwa ni kutokana na kupitia yani mfere, yani mizizi kufyoza katika maji katika chini ya ardhi, basi utatoa ushuru. Utatoa nini? Ushuru, yani moja ya kumi. Fima sukia bisawani, ama kupitia wanyama kama ngamia au nudhi, au kumwagilia madona mfano kama huo, nisful ushur, basi utatoa nisful ushur, maana inapungua kiwango kutokana na ile gharama uliyoitumia. Huu ndio Uislamu, hadha min mahasin islam. Yani aliyetumia kwa gharama anatoa kidogo, ambaye atumia gharama anatoa kingi zaidi. Hii ni katika uzuri wa Uislamu. Kwenye Qurani tumepewa mkasa mmoja mzuri sana, kisa ashabul janna, ambapo mzee maskini Mungu alikuwa yeye ana konde lake, shamba lake kubwa amelimiliki, na mzee huyu akifika kuvuna, kabla ya kuvuna anatoa haki kuwapa wale maskini. Ameendelea hivyo mpaka Allah akamhitaji mzee yule, akamchukua duniani, akaondoka akaelekea akhera. Kwa hivyo walipokuja watoto wake warithi konde lile, wao wakasema, dah, mzee alikuwa na tabia hii, sisi hatuitaki, kwa hivyo tutafanyaje? Na wale washazoea, ikifika muda wa kuvuna wanatazama, wana basi na wanasogea. Sasa tutafanyaje sisi? Kwa hiyo wakashauriana, cha kufanya ni kutoka muda wa mapema, usiku mkubwa, hawahisi hawaoni, tukavune haraka haraka tumalize tutoke, wao wasingie. Hata wakija asubuhi, wakija kumekucha, hawataona chochote kile, kwa sababu wale hawaendi mpaka waone wahusika, na wakiona wahusika wakienda, basi wanapewa wao kabla ya wahusika, afu kisha wanaenda zao. Kwa jamaa kweli, hakika Qur'an imehadithia, imetoa waman asdaqu min Allahi qila, nani mkweli kuliko Allah subhanahu wa ta'ala. Fantalaqu wa hum yatakhafatun, wakaondoka bwana, hali ya kuwa wanakonyezana kwa siri, wanaambizana kwa siri, mwingine asijue. Subhanallah. Leo tunayo, hatuna leo? Hatufanyi hivyo leo sisi eh? Haitokezei ikaja sadaka katika maeneo kama ya misikiti, taasisi, halafu wakakonyezana wana kamati maalum, siondoke siondoke, kuna nyama nini. Oh, haitokezei hiyo, siondoke siondoke, lakini haitangazwi. Sisemi msikiti zamani lakini ipo haipo hiyo eh? Watu wanazungumza kwa siri, kwa kukonyezana, huko natia udhu huko, na bwana leo usiondoke bwana, usiondoke bwana, lakini hamngine asiki kuna nini? Kimya. Kumbe kuna kitu kimekuja. Sasa kumbe kile kitu kikiwa kimefika, mara nyingi wanaolengwa ni wale wanyonge na masikini. Kama wewe mwanakamati lakini hali yako unajiweza, basi mwachie nani? Mwachie mnyonge masikini, ndio haki hasa ilivyokusudiwa, wapelekewe hao. Lakini mpaka imekuwa sasa matusi sana, mpaka leo wataulizia, jamani, nyama ya kondoo haijaja? Ishakuja nyama ya kondoo bado? Wakati mwingine sisi ule roho wetu na husda na chuki zetu na kuwanyima wanyonge, basi neema inafanya nini? Inaondoka. Na hawa jamaa ndio hivyo hivyo, wameondoka asubuhi na konyezana, hakuna kupata huyu maskini leo, twende si wenyewe. Wakaondoka mapema asubuhi, waghadau ala hardin qadirina, wakatoka mapema kwa dhana ya kwamba watafikia lengo lao. Hao wakaenda zao. Maskini ya Mungu, hata habari hawana, Allah tabaraka wa taala kaleta kimbunga, kimekuja kimeondosha ile shamba, tahbari hawana. Wanakwenda kila wakiona, mbona shamba tulioni? Ndio ilikuwa ndio hili, hapana. Wamekwenda wamekwenda, mwisho wa siku akili inawajia, anaonekana kama sisi tushafanya makosa sisi, haiwezekani. Konde ndio la kulikuwa ile ndio ile ndio hili hapa ile, mbona tuoni eh? Wenyewe wakasema inna la mahrumun, sisi tumefanya nini? Tumenyimwa, tushafanya makosa kuwazuia maskini, kwa hiyo na sisi Allah katuondoshea. Bal nahnu mahrumun. Qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihuna, akasema yule mtu wa katikati yao. Watafsiri wa wanasema huyu ni katika wale ambao wakati wanakubaliana alikuwa kidogo mzito mzito kwenye waovu wote, kuna mwingine anakuwa na fadhali, au sivyo? Kwa hiyo kidogo alikuwa mzito kukubali hoja hii, lakini kwa sababu wengi ndo twende tushapita, kwa sababu watu wengi wametaka hivyo, mmoja peke yangu nimekosa nguvu. Kwa yule sasa akasema, nilikwambieni mimi jamani, kwa nini tushindwa kumsabihi na kumtakasa Mola tukafanya yale ambayo ilikuwa sahihi? Allah hakosei bwana. Aliposema kwamba wanyonge wapewe, basi hajakosea. Sisi tumeshindwa kulifanya hilo, kwa nini? Fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamuna, wakao wao kwa wao sasa kila mmoja anamlaumu mwenzi. Wakati huo jambo lishafanya nini? Lishaharibika, neema haipo tena, wao wameikosa, wanyonge wamekosa. Haya, niambie, kati ya wawili hawa nani atakayeumia zaidi? Fakiri au yule mwenye konde mwenyewe? Mwenye konde mwenyewe ataumia zaidi. Yule fakiri anasema bora tulivyokosa sote, au sivyo? Sasa yule mwenye konde mwenyewe ndio ataumia zaidi, kwa sababu ndio mwenye mali na yeye angekaa muda mrefu, yule angepata share ndogo tu basi, wewe wote kana mwenyewe. Lakini kwa sababu ya ubakhili wako na uchoyo wako uliofanya wewe, Allah ameondosha neema ile, nyote mmekosa. Mwisho wa siku sasa kana warejee kwa Mola wao basi, hakuna cha kufanya. Kwa hiyo akarejea kwa Allah, lakini kadhalika aladhabu wal adhabu al-akhirah akbar law kanu ya'lamun, ni sehemu ya adhabu hiyo, lakini adhabu ya akhera ni kubwa zaidi. Waislamu tuwe makini sana. Zaka ni sehemu inayoonyesha ukamilifu wa Uislamu wako wewe. Ikiwa una mali, una kitu kama hichi, halafu zaka hutolei, ujue kwamba una hasara kubwa, lakini ujue kwamba una dhambi kubwa na adhabu kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyosoma katika darasa iliyopita inshallah.